Tumeona mama Martha Karua ameweza kufukuzwa, anatupiwa mbali. Je, inakuwaje? Unahisi kwamba kuna nini shehe?
Kwanza weka heshima kabisa, mimi naweza kuzaba kofi kwenye kamera.
Samahani shehe.
Na kuzaba kofi kwa wacha nikwambie shehe. Ni juu na heshima sana, ametoka kuswali. Na sitaki kitu yote ambayo inafika, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mmekosa nidhamu, mmekosa kitu ya kuripoti. Inabidi mnaanza kuchonganisha watu ndio mpate views.
Sisi tumeona.
Kuna vitu msiongee, mnachonganisha nyinyi, mnakosea.
Tumeona shehe. Tumeona.
Ndio maana nimekwambia we kama mtoto wa kiume ningekusaba kofi. Ni heshima tu nakupa, kwa sababu moja ni ya kwamba nimetoka kuswali na nimevaa kanzu ambayo ni kanzu takatifu, ina represent dini. Mwanangu ningekuzaba makofi. Astaghfirullah. Ningekuzaba makofi vibaya sana. Hivi mbona nikuulize shehe, na nataka nikuulize kitu rahisi sana. Mbona mnaripoti vitu ambazo hazifai, vitu ambazo mnajua ndani ya roho yenu na nafsi yenu na macho yenu inasema na roho yenu pia inasema ya kwamba nyinyi mnaripoti ni uongo? Unapatia pointi? Wakati unasikia mtu anasema ya kwamba kazuiliwa kwenye airport, karudishwa, alafu anakosa nidhamu. Kwa maana mimi nasema nahisi adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Unapatia pointi? Wewe unaenda kusema na kutweet na uko na wenzako. Mimi siongeleangi wanawake she, lakini mmeguza mama, nitaongelea wanawake. Wewe ni mwanasiasa, wewe ni wakili, ambazo uko na sifa ambayo inajulikana ya kwamba 2007, mwaka wa 2007, mwaka 2007 muliiba kura, mkachangia kuibia Raila kura, mkaleta machafuko kwenye hii nchi. Unataka kuchukua hiyo machafuko upeleke Tanzania, uruhusiwe na usalama wa taifa kuingia, alafu unapiga kelele pale unasema kwamba sisi tunadhulumiwa kama Wakenya. Wakenya yupi? Wapi Wakenya ambao wamedhulumiwa? Wakenya wako wanafanya kazi Tanzania kwenye viwanda, wanafanya kazi kwenye mahoteli, wanafanya kazi, wameajiriwa. Wakenya wanatengeneza hela Tanzania na wamekaribishwa na Watanzania. Mimi nikiwa mmoja wao. Mimi niko na kama brands 10 ambazo nimesign Tanzania. Na mimi ni Mkenya. Niko na brands ambazo nimesign chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Unapotaja kusema kwamba oh, Wakenya wamedhulumiwa, unakosea, unazingua mwandishi wa habari. Na ndio maana nikasema kwamba ni heshima yako. La sivyo ningekuzaba makofi. Watu wawache kutumia siasa kuharibia jina Mama Samia Suluhu ambao leo hii amefungua mipaka, ameboresha uchumi. Wakenya wanafanya kazi bila kuangalia kisogo, bila kuangalia watashikwa, wanafanya kazi na kutengeneza hela. Mimi nashuhudia mara ngapi naenda Tanzania, mara ngapi nimefanya matangazo kule Tanzania. Hapa Kenya mmenipa matangazo ngapi?
Hamna.
Unapatia pointi? Yule mwanasiasa ambao ni mwanamke ambao tumemuona pale kwenye airport, yeye tunamjua ni wakili, yeye tunamjua ni mwanasiasa, yeye ana historia ya rekodi ya kwamba mwaka wa 2007 kulikuwa na machafuko ambao watu waliiba kura. Sasa wana approach Tanzania election, wanaenda kufanya uchaguzi, yeye anataka kwenda kufundisha watu kuiba kura kule Tanzania, alafu amkubalia aingie, anarudishwa kama gaidi, anaenda kama yeye peke yake.
Kwa hivyo nakubaliana kwamba pia ni
Unapatia point.
Mama Suluhu ungempeleka kwanza lime shamba. Angelima siku mbili bila kukula. Unajua Tanzania sio Kenya. My friend. Hatuwezi kaa taifa la Kenya. Mimi na wewe naheshimu wanawake. Na ukitaka mwanamke naheshimu zaidi hii Kenya, ni mwanamke mmoja tu, mbunge wa Githunguri, Muthoni wa Muchomba. Huyu ndio mama anaweza heshimu. Kwa sababu huyu ni mama ambaye akisimama anakasifu serikali ambayo ilimchagua, anasikizu, anamsutumu party leader wake ambaye ni William Ruto. Hakidhulumu wananchi. But Martha Karua, mtu ambaye ni yesa ameibia Raila Odinga wakatuletea shida hii. Kama wangeibia Raila Odinga hakuna Wakenya wangeuliwa, wale Wakenya 1000. Hawangeuliwa. Mimi nataka kusema initoke. Kama hawangeibia Raila Odinga, wale watu 1000 ambao walikufa, hawangekufa Kenya. Lakini kwa sababu tamaa ya Martha, alikaa State House hata bila kubadilisha hata nguo ya ndani. Lazima Kibaki tangazwe. Yeye amekaa tu, lazima ukaa tu hapa. Lazima ukalia. Na Raila amesaidia hao kama wako kwa wheelchair. Mimi nasema Mlima Kenya, naabudu Uhuru Kenyatta. Nikitoka Uhuru Kenyatta, mimi naingia kwa Maina Njenga. Hapo ndio niko. Na sitoki. So mimi nataka kusema kwamba anafaa kupigwa makofi, makofi, matako, makofi, makofi kila mahali. Wacha jinga. Ati Tundu Lissu, mimi nashindwa ataenda kutetea Tundu Lissu. Mtu ambaye anataka Watanzania wasambaratike na umoja wa Tanzania.
Chilling at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet Uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa, This is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
Aluta continua.